Kichwa cha somo leo kinasema ole kwa wanaume na tufungue kwa maandiko, tuende kwenye Luka 17 pale. Tuende kwenye Luka 17. Luka mlango ule wa 17 mstari wa kwanza anasema akawaambia wanafunzi wake makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupe baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Nilikuwa nimeeleza hii habari kabla lakini nieleze tena. Mungu ameumba ulimwengu akampa mwanadamu utawale. Na katika kule kutawala wajibu wa kwanza kabisa pamoja na kwamba mwanadamu akampa mwanaume awe kama ndiye kioo. Akampa jukumu la kuwa kama kichwa cha kufanya mambo yaende sawa sawa. Aende sawa sawa. Hem tuende katika kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo somo la ole kama hili najua halipendezi lakini ole zimeandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo kwa vile wanadamu hawalipendi neno, si jukumu la mhubiri kulihubiri eti kwa vile tu watu hawalipendi, hapana. Ni lile jambo ambalo linastahili kuhubiriwa. Lile ambalo linaenda sawa sawa na neno la Mungu. Wanadamu anasema ole mara nyingi na tunatoka isome kwenye Luka 17. Hem twende katika kitabu cha Matendo ya kwenye kitabu cha Mwanzo imesema Mwanzo mlango wa pili, Mwanzo mlango wa pili tusome mstari ule wa 21 na mpaka 23 anasema hivi. Mwanzo 2:21 na 23 anasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito naye akalala, kisha akatoa ubavu wake mmoja akafanya nyama mahali pake, akafunika nyama mahali pake na ule ubavu aliotoa katika Adamu Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akasema sasa huu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Tuendelee mpaka hapo. Tunaona kwamba Adamu ndiye alikuwa wa kwanza kuumbwa akapewa na akakaa kwa muda kadhaa bila mwanadamu mwingine. Bila mwanadamu mwingine. Twende Mwanzo mlango ule wa 3 mbele kidogo mstari ule wa 8 na wa 9. Anasema hivi, bado tuko kwenye utangulizi. Mwanzo 3:8 na 9 anasema hivi. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana akamwita Adamu akamwambia uko wapi? Akasema na alisikia sauti yako bustanini nikaogopa kwa kuwa mimi niko uchi. Unaona baada ya mambo kuharibika, mambo yaliyoharibika kwenye nyakati za uumbaji ndiyo mambo yaliyoharibika leo na sasa hivi ni zaidi sana. Tunaona kwamba Mungu anapokuja kuangalia tatizo lile na kulichukulia hatua, anayeulizwa wa kwanza kosa chanzo cha kosa alikuwa Eva. Lakini anayeulizwa ni nani? Ni Adamu. Kwa sababu ndiye alikuwa amempa uongozi wa lile eneo. Leo hii ukiangalia kiwango cha uharibifu katikati ya watoto. Na watoto ndio msingi wa shetani akitaka kuipiga dunia. Leo angalia kiwango cha mashambulizi yaliyo katika watoto. Hana shida na watu wazima wakati mwingine. Kwa sababu anakuwa ni kama wameshamaliza njia yao, wameshamaliza mambo yao na nini na nini, lakini akitaka kuharibu anaharibu kile kizazi kinachokuja. Na kile kizazi jukumu lake kubwa la ulinzi na ulezi na kulea ni mwanaume. Tutakuja kuona ole hizi tutaziona wiki ya kwanza na ya pili zitakuwa ni mwanaume na ya tatu na nne itakuwa mwanamke. Sehemu yake itakuja. Kwa hiyo ikionekana kwamba wakati mwingine tunaongelea upande mmoja wa mwanaume, sio kusema mbona kama kapendelea, hapana, zamu yao na inakuja. Sio leo. Kwa sababu huwezi kuhubiri vitu vyote kwa wakati mmoja. Unaona kwamba turudi pale kwenye Luka 17.
Mstari ule wa kwanza akasema akawaambia wanafunzi wake makwazo hayana budi kuja. Mstari wa pili, ingefaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupe baharini kuliko kuwakosesha mojawapo wa wadogo hawa. Wadogo nao wasema sehemu ya kwanza ni watoto wadogo. Leo hii wanaume ni wazazi. Uzao unapokuja duniani unatokea kwa wazazi wa kiume, of course na wa kike, lakini leo ngoja tuongelee upande wa wanaume. Ukengeufu ulioko leo hii ukienda katika mashule utakuta watoto wanajua ushoga kuliko hata wazazi wao, ndio sio? Je, Mungu wa mbinguni anapendezwa na hali hiyo? Je, hem tuende katika kitabu cha Timotheo wa pili pale tulipokuwa pale tupasome tena. Timotheo wa pili mlango wa 3, ni kama nilivyosema ni mstari maarufu kidogo. Mstari wa mlango wa 3 kuanzia mstari ya mwanzo mwanzo pale. Mstari wa kwanza anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi. Hebu ngoja niulize, kuna mtoto anazaliwa na kiburi tangia tumboni mwa mama yake na babake? Hapana, anakipatia duniani na anakipata kwa sababu hakuwahi kufundishwa kutokuwa na kiburi. Aidha kwa kuona ama kwa kukanywa ama kwa kuadhibiwa. Lakini sio hilo tu, kupelekwa katika neno la Mungu, kwa sababu unaweza ukamchapa fimbo, utachapa mwili lakini utachapa roho. Kwa sababu mambo yote yanatokea yanazaliwa rohoni yani. Kwa hiyo somo la leo linasema ole kwa wanaume, na ni sehemu ya kwanza ya somo. Somo hilo litaendelea wiki ijayo. Tunataka kuona kwamba huu kengeufu ulioko katika uso wa dunia, huu uchafu, uovu unao, angalia kiwango cha mabinti wanaotembea wako nusu uchi na karibu sasa ni uchi barabarani. Mwanaume wa leo ndio wa kwanza kuwanunulia mabinti zake wadogo vichupi na vimini na vinini vinguo vya kuwachora akiwa bado mdogo. Sasa unategemea umemvalisha hivyo akiwa bado mdogo. Akiwa mkubwa ataviacha? Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo naye akiwa mkubwa hata iacha. Wewe ukiona ukengeufu ulikofikia huku kote ujue ni kwamba ulimlelea katika ule kengeufu, kwa sababu ile njia ya ukengeufu hata iacha vile vile. Wewe kwambie Mungu ana hasira juu ya dunia hii. Lakini akiwa na hasira anaanza kutafuta chanzo cha matatizo. Mungu, Biblia inasema Mungu hata waangamiza wenye haki na waovu pamoja, lazima atafute wenye makosa awaadhibu. Of course Mungu ni mwenye rehema, sihitaji kulisema, kulirudia. Mtu yote asiyejua rehema za Mungu basi hakumjua Mungu. Lakini rehema za Mungu hazimzuii kusafisha, kuleta, kwa sababu Mungu ni mtakatifu vile vile. Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo wakati ukisema rehema za leo hii ukienda katika makanisa wanachotaka, na ole wa makanisa itakuja baadaye kwenye wiki labda ya 5. Wanataka tusikie Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye kubariki, Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye nini, lakini Mungu asiyechukia dhambi. Mungu asiye na moto wa jehanamu wa kuchoma waovu. Sio huyo Mungu. Na niliwahi kusema tuelewane kidogo. Hivi kwa nini nije nianze kuwafundisha habari za Mungu mwenye kubariki wakati makanisa 100% wanafundisha mabaraka? Kwa nini siweke basi uzito sehemu ambayo haina mwenyewe? Mnanishauri? Lakini sitaacha, sitawategemea hao wenye kufundisha hizo baraka, na baraka zenyewe wanazofundisha ni za fake. Lakini angalau wanazisema. Yesu alisema Mafarisayo wamekaa katika kiti cha Musa. Watakayosema kuna mengine wanayasema yafuateni matendo yao msienende. Vile vile kuna vingine nitawaacha watu wavijulie huko huko, lakini vile ambavyo havisemi na dunia tutavihubiri. Ole kwa wanaume. Tunaona kwamba Mungu alipokuja akakuta dunia imeanza ule imechafuka, anaanza na muita Adamu, anasema uko wapi? Ilikuwa inatosha kuanza kumuuliza, anasema kwani Mungu alikuwa hajui kwamba alianza makosa alikuwa Eva? Kwa nini anaanza kumuita wa pili?
Alikuwa anajua ni jukumu lake. Leo hii tuende kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 11. Kwa nini ole? Kwanza ninataka kujenga hoja ya mambo mawili. Wakati ninatafuta Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 3, nataka kujenga hoja ya mambo mawili. Kwamba dunia iko katika kipindi ambacho ni cha uovu na uangamivu, uchafu, uchafu na uovu. Kila takataka, ushoga unatawala kwenye uso wa dunia. Juzi tu hapo Kenya hapo, koti kuu, mahakama kuu ya Kenya imetoa ruhusa, imetoa haki ya mashoga kufanya maandamano na kukusanyika na kudai haki zao na nini na nini kama mnavyosikia kule kwenye mataifa kama ya Marekani. Na vikisha kuwa hapo Kenya ujue vita. Na nikaangalia ukisikia viko Kenya maana yake vitaingia katika mataifa yote ya jirani na mpaka Tanzania. Tena sio mpaka, ni jirani. Yaani kitu kitoka Kenya sehemu ya kwanza kikimbilia ni Tanzania. Ninaomba watu wenye mamlaka, ninaomba watu wenye madhabahu wenye kuweza kuhubiri wasiruhusu na Tanzania ikaingia katika hatua hiyo, ni kuingia katika shimo lenye nyoka. Hatutatoka na mamba. Amina. Ni kitu kibaya kabisa. Ni kitu kibaya. Wiki ijayo nitakuwa nafundisha somo la ole kwa wanaume, nitaangalia dhambi ya ushoga ambayo inafanyika 90% ni ya wanaume. Kwa hiyo tutaigusa hiyo yote. Kwa tunatafuta Wakorinto wa kwanza 11:3 anasema hivi. Wakorinto wa kwanza 11:3. Nani anachukizwa na haya maandiko? Tusichukizwe haya maneno ya Mungu. Nani anapendezwa kuona ushoga umeenea mpaka na mtoto wako anakuwa shoga? Anaanza kujinyea. Jamani, wakati mwingine ngoja tuhitaje dhambi kama ilivyo. Tusifiche fiche. Unajua jina jingine la mashoga ni nini? Ni wasenge. Ndio jina lake. Lazima dhambi ipachikwe jina lake linaloifanana. King James inatumia sodomite. Nani ambaye anachukizwa? Je, Kristo anauliza, je, neno hili linakukwaza? Neno hili linakukwaza? Sina uwezo wa kuja hapa na kuanza kuambia, hebu leta ka sadaka kako kazuri, uliko kaficha ficha, nije nikale nikubariki. Mungu ndiye anayebariki. Una jukumu la kumtolea Mungu sadaka, lakini sio sadaka ya uongo. Na sadaka ya kwanza ni moyo wako. Sadaka ya pili ni mwili wako na jasho lako. Na masikio yako na kinywa chako ni sadaka. Maneno haya yanakukwaza? Yasikukwaza. Yanakutakasa, yananitakasa. Na ugumu unaouona wewe ndio ninaouona. Asiyeona ugumu ni nani? Ni Mungu. So yeye ni mtakatifu. Lakini mimi naona ugumu kama ambavyo naona uona vile vile. Lengo la masomo haya ya ole kwa wanaume sio kujaribu, kwa sababu litakuja na wanawake. Sio kujaribu kuonyesha kwamba wanaume ni wabaya sana. Maana kuna na mtindo au kuna kama movement au kama kuna falsafa. Sijui nitumie neno gani jingine, lakini ni movement au falsafa ya kujaribu kuonyesha udhaifu na ubaya na kutokuwa na thamani na nini kwa wanaume. Sicho nachohubiri. Mimi niko naleta mizani ya wajibu na haki. Na sio mimi, ni neno la Mungu. Wakorinto wa kwanza 11:3 anasema hivi, lakini ninataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Wanaume leo hawana kichwa kinachoitwa Kristo. Kichwa cha wanaume leo hii ni Simba na Yanga kwa Tanzania. Kichwani mwake kumejaa Simba na Yanga. Sisi tumeshinda hata wanapochezea je kupaona. Sisi wewe ni nani? Unapewa hata senti moja? Mstari anasema lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha mwanamume ni Kristo na kichwa cha mwanamke ni mwanamume na kichwa cha Kristo ni Mungu. Mungu ameweka utaratibu wa muunganikano. Kuna Mungu Baba, kuna Kristo, kuna mwanaume, kuna mwanamke. Ukiondoa kimoja hapo katikati, mtiririko umeondoka na hakuna mawasiliano.
Wewe nikwambie, ukimwondoa mwanaume hapa katikati hakuna mawasiliano kati ya mwanamke na Kristo ya moja kwa moja. Ndiyo imeandikwa hivyo. Lakini ngoja niulize. Mwili wote ni kichwa kwani? Si kuna na viungo vingine? Hebu jiulize ukutane na mtu ambaye hana kifua na tumbo na miguu, ni kichwa tu peke yake. Kama mwanaume ni kichwa cha mwanamke, basi na mwanamke ni kiwiliwili cha mwanaume. Bila huyo mwanamke au mwanaume hana hicho kiwiliwili, amebaki ni kichwa na hakina faida. Kwani kichwa kitatembea popote? Kitafanya kazi hata kwani kichwa kitakulaje bila hata mikono basi? Lakini bado tunaonyesha mtiririko wa wajibu na mamlaka ya Mungu. Vile vile basi na kuwajibika. Kuwajibika tunapokuwa tumekosea. Huu kengeufu ulioko katika uso wa dunia ndiyo makwazo ambayo Mungu anasema hayana budi. Mungu anasema hivi kwenye Luka 17 tulipoanzia. Bado naenda kwenye hoja, lakini bado najengea hizi hoja vizuri. Makwazo hayana budi kuja. Mungu anajua kwamba lazima makwazo yatakuja. Ushoga utakuja, umalaya utakuja, uchafu utakuja, ukengeufu utakuja, kiburi kitakuja, dhuluma itakuja, chuki itakuja, hasira itakuja, kila kitu anasema, lakini atakaye kuwa chanzo, atakaye ambaye kupitia kwake hivyo vitu vitakuja, ole wake, ni bora angetupwa katika bahari, kina kikuu cha bahari. Kwa sababu Mungu halichukulii kitu kidogo. Nitakuja kueleza tu, bado niko najenga hoja. Niko najaribu kujenga hoja mbili kwa pamoja. Kitu cha kwanza najenga hoja kwamba Mungu ana huyu Mungu mwenye rehema, mwenye kusamehe, mwenye kuokoa bure. Hilo linajulikana. Lakini Mungu anachukizwa na mambo yanayoendelea katika uso wa dunia, hasa nyakati tunazoishi. Na akishachukizwa lazima atafute watu, na anasema atafute awawajibishe aliyowapa jukumu. Hivyo akitokea mtoto akaenda kaleta hasara, mtoto mdogo labda miaka 8 9, anaye akapigwa faini, anayelipa ile faini ni yule mtoto mwenyewe mwenye makosa au ni baba? Baba. Ana ole inakuwa kwake. Mtujue katika hoja kadhaa kwa nini ole za wanaume Mungu anazileta ole kwa wanaume. Hoja ya kwanza inasema, nitangulia kusema lengo la somo hili sio kuhukumu, sio kuchamba, ni kutia moyo wakati mwingine na kuonyesha hatari iliyoko mbele yake ili kusudi tugeuke na kurudi katika mapenzi ya Mungu. Ndiyo lengo lake. Sio kushutumu bila kutoa suluhu. Suluhu ni nini? Suluhu ni kurudi katika majukumu na mapenzi ya Mungu. Mungu anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu watakapo omba na kugeuka nami nitawapokea. Mungu yuko tayari kutupokea. Lakini tukisema anasema nini bwana, Biblia inasema nini, tukaendelea tutaenda kupotea. Anasema ni bora mtu angetupa katika kilindi cha maji. Hoja ya kwanza tunaiona kwa nini wanaume wanakuwa na ole na mwanzo wa haya matatizo tunayoona kwenye uso wa dunia, unasema wanaume wameingiaje? Hebu ngoja nikwambie hoja ya kwanza inasema wanaume ni wapinzani namba moja wa imani. Hiyo sio ole. Leo hii ukiwa unapeleka injili ya kuhubiri injili ya Yesu Kristo katika familia, katika mji, ukienda ukakuta mwanaume, uwezekano wa kwamba mtafukuzwa ni asilimia zaidi ya 50. Ndiyo sio? Sasa kwa nini Mungu asiseme ole? Wanaume hawataki habari za kanisa, bali wanataka mpira, wanataka pombe, wanataka michepuko, wanataka anasa. Ukienda, natangulia kusema kwa mifano ili kusudi tuelewe kwamba hii hoja ni ya kweli. Ukienda katika kanisa lolote liwe ni la kweli la uongo vote vile, utakuta asilimia Katika kanisa la watu 100 utakuta 20 mpaka 30 ni wanaume. Wastani wa namna hiyo. Ukiongezeka sana ni 40. Mtu anakuambia kwa sababu wanaume ni wachache. Pana. Hesabu inaonyesha wanaume na wanaume na wanawake wanalingana idadi yao duniani. Mwingine anakuambia wanaume wanawake ni mara tatu. Hizo labda kama ni mashetani umehesabu huko. Lakini kama ni binadamu aliyoumbwa kwenye uso wa dunia, wanaume na wanawake idadi yao inalingana. Kwa hiyo ukienda kwenye kanisa la watu 100 utakuta wanaume 30, 20 hata usiwakute wakiwa wengi sana 35 40. Kinyume chake ukienda kwenye baa ambapo ulikuwa unasema kwamba wanaume ni wachache. Ukienda kwenye baa yenye watu 100 utakuta 70 au 80 wakati mwingine mpaka 90 ni wanaume. Kama kuna na wanawake wako pembeni, wanaume wako kama malaya wao au wahudumu. Ah, huyu anahubiri injili haitupendezi. Sikuja hapa kumpendeza wanadamu, nisamee. Kwani tumekuja hapa tuwapendeze wanadamu? Hapana, tunasema kwani hayo nasema ni ya uongo? Habari za baa nimedanganya. Habari za makanisa nimedanganya. Sasa je, Mungu akiona watu wanaume wanajaa baa hawajai kanisani, atawapendezwa nao? Atapendezwa nao? Kwa nini tusifundishe somo la ole? Kwa nini tusifundishe somo la ole? Je, nimelitoa kwenye kichwa changu au nimelitoa kwenye Biblia ole? Nimetoa kwenye Luka 17. Nimetoa kwenye Luka 17. Hem tusome katika kitabu cha Timotheo. Hoja kwanza ya ole za wanaume, wanaume ni wapinzani wa namba moja wa imani ya Kristo. Ndiyo. Ndiyo. Hem tuone katika kitabu cha hivi wakati napenda kufundisha kwa mifano, mnizoee. Mwanaume Biblia imesema ni kichwa. Sehemu nyingi tu wala sio somo la kufundisha leo. Hivi katika hali ya kawaida ukiona mtu yuko kazini anashughulika mienendo yake, kitu unachokiona kiko busy kinachakalika, huwa ni kichwa au ni mikono na miguu? Ni mikono na miguu. Pamoja na kwamba vinavyoonekana vinafanya kazi vinachakalika ni viungo vingine, na kuhakikishia kichwa ndio kinakuwa kimesimamia lile jukumu. Na mtu akichoka utakuta amechoka kichwani. Kwa hiyo ukishapata uharibifu kichwani, hata utendaji wa huku chini utakuwa umevurugika. Ndio sababu Mungu anawajibisha kichwa ambacho hata ukikiangalia unaona hakina hata mtu akiwa anatembea anafanya nini unaona kimetulia tu kiko pale. Lakini ndicho chenye majukumu namba moja. Ndio sababu makosa ya watoto ukiyachunguza ambao ndio walikuwa ni mikono na miguu ni viungo, utayachunguza utayatafuta chanzo chake ni kichwani kule kwa baba yao na mama yao. Kichwani. Twende katika kitabu cha Timotheo wa kwanza. Mlango wa pili twende pale. Timotheo wa kwanza 2, tasoma mlango wa pili mstari wa 8 anasema hivi. Timotheo wa kwanza 2:8 anasema hivi. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali. Wanaume Mungu amewapa jukumu lao, ndio wenye kusimamia sala, kusalisha watu makanisani, majumbani. Lakini sasa hivi wanaume anakwambia anaanza anamkabidhi sijui mama mchungaji, baadaye anampa binti yake, si ndo nabii ndo nani. Wameacha jukumu la kusalisha wakati Mungu alisema nataka ndo wasalishe. Leo hii utakuta makanisa mengi wanaosalisha sio wale wanaume walioambiwa na Mungu. Ni kwa sababu wanaume wamekimbia, wamechukua jukumu wa wanawake. Je, linampendeza Mungu hiyo? Mstari wa 11 anasema hivi.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu akitii katika kila namna. Hapo ni kanisani. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume bali awe katika utulivu. Lakini utasikia ameshakuwa mchungaji baada ya kuba anamkabidhi mchungaji msaidizi ni mama mchungaji. Wakati neno la Mungu limemwambia kwamba asifundishe. Aliyempa cheo kile sio yeye alijipa cheo, alipewa na yule mwanaume. Je, Mungu akija akamwajibisha huyu mwanaume kama alivyomwajibisha Adamu, atakuwa Mungu amekosea kuwajibisha? Ah, ndiyo sio. Nilikuwa nasema ushoga ulioruhusiwa juzi Kenya. Niliangalia katika ile picha wale majaji watano. Katika wale majaji watano, wanne ni wanaume. Wame ni wanaume. Wakijua kiwango cha machukizo ya ushoga mbele ya macho ya Mungu, na sikuangalia vizuri lakini wale watu ni watu wa makanisani. Ole. Ni ole. Hem twende katika kitabu cha Isaya mlango ule wa 3 mstari wa 12. Si twende haraka kidogo. Isaya 3:12 tulikuwa huko kipindi fulani tunafundisha kitabu cha Isaya milango hiyo. Isaya 3 anasema mstari ule wa 12 anasema hivi. Isaya 3:12 anasema, katika habari za watu wangu watoto ndio wanaowaonea na wanawake ndio wanaowatawala, enyi watu wangu wa kuongozao wa kukosesha, waiharibu njia ya mapito yao. Wanaume ndani twazina kanisa wamekaa pembeni, jukumu lote la kutawala na kufanya nini wamekaa pembeni. Kwa hiyo yote aliyeko tayari analichukua kwa sababu yeye amelikataa. Lakini ndio wanao wapaka mafuta na kuwa vyeo na nafasi ambazo sizo mapenzi ya Mungu. Ngoja nikwambie, kwa akili ya mwanadamu haya maneno unayosoma kwenye Biblia yanaonekana kama yamekosewa. Unasema hapana hapana, ilikuwa ni haki, kwa nini wote wasifundishe? Kwani tatizo nini? Si wote wanajua, wote, lakini sicho kilichoandikwa. Kwa hiyo atakayetakiwa kuulizwa sio mimi naye hubiri, ni Biblia. Na sasa hivi watu wamefika sehemu fulani wameanza kuishambulia Biblia yenyewe. Kuna kipindi walikuwa na watu shughulike na yule anayehubiri. Baadaye wanagundua kwamba sasa mhubiri kumuonea. Yeye amewahubiri kitu kilichoandikwa na neno la Mungu. Wao wameanza kupambana neno la Mungu, wanalibadilisha. Ndipo wakaanza kujitengeneza vifungu Zaburi ya 68:11, wanawake ni jeshi kubwa, kitu ambacho hakijawahi kuandikwa kwenye Biblia. Wameanza kuharibu, sio wameanza, walishaanza zamani. Lakini wanaofanya hivyo asilimia ngapi ni kubwa ni nini? Ni wanaume wenyewe. Ni wanaume. Ni wanaume. Hem tuende katika kitabu cha Ufunuo mlango wa pili. Tulikuwa huko kipindi fulani pia, sio wiki kadhaa zilizopita tulikuwa kwenye Ufunuo. Tuliona ile kanisa la Thiatira. Ufunuo mlango wa pili mstari wa 20. Tuliona lile kanisa la Thiatira. Hebu tuangalie haya makanisa yanapokuwa wanaume wamekaa pembeni au wamewapaka mafuta wanawake ndio wahubiri, tuone taswira lile kanisa inakuwaje mbele za Mungu. Tulione. Some katika kitabu cha Ufunuo mlango wa pili mstari wa 20 anasema hivi. Hivi ngoja niulize. Mtu ambaye ana roho wa Mungu, nikaenda nikasema mistari inayosema kwenye Biblia kwamba simpi mwanamke ruhusa ya kuhubiri, ya kufundisha. Mtu mwenye roho wa Mungu ataanza kunionea mimi kwamba nimefundisha kitu kibaya, nimewakandamiza wanawake. Atakuwa ananionea. Ni kunionea. Angekuwa mwema angesema yule mtu anahubiri kweli kwa sababu ametoa kwenye Biblia. Mtu mwenye roho wa Mungu kabisa anatakiwa pendezwe na fundisho kama hili. Kwa sababu mtu anakuonyesha kitu ambacho dunia imeamua kuweka pembeni, anakupeleka katika nuru ya Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo mlango wa pili mstari wa 20 anasema hivi, lakini Nina neno juu yako ya kwamba waamrizia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Kuna kanisa ambalo Yezebeli mwanamke amepewa mamlaka, badala ya kuleta utukufu na usafi analeta uchafu na kuharibu. Na huu mstari hauna tofauti na neno la Mungu lilikuwa wazi likisema simpi ruhusa mwanamke. Sasa na mimi naweza nikajiuliza, ikitokea kwamba wanaume hawataki kufanya hiyo kazi au wamekupa kazi, wewe utakataaje? Utabidi ulichukue hivyo. Huna cha kufanya. Huna cha kufanya. Lakini wale tutakuja kuona pia kuna sehemu kubwa ya wanawake wanataka sio bila hata kupewa, wanalazimisha wenyewe. Kwa hiyo itakuwa ni ole yao, sio ya leo. Wanalazimisha. Hem twende. Kwa tunaona kwamba hawa wote wanaoongoza na wewe nikwambie, ukitaka kuichafua hii dunia, hebu nenda kalichafue kanisa. Sasa anasema ninyi ni nuru ya dunia, ninyi ni nuru ya ulimwengu, ni chumvi ya dunia. Mathayo 5:17. Wewe 13 14 na kuendelea. Kwa hiyo wakishafanikiwa kuichafua madhabahu ya Mungu na neno la Mungu, tayari shetani anateka mateka kama anavyotaka. Kwa jinsi anavyopendezwa. Kwa hiyo aliyewatia mafuta, unadhani huyu Yezebeli, ngoja tuulize vizuri. Huyu Yezebeli anayehubiri kwenye kanisa na kulichafua. Katika hali ya kawaida tufanye tu kama kufikiria tu, tutumie akili tu za kibinadamu. Unadhani aliyempaka mafuta ni mwanamke? Alipewa na wanaume wa pale. Wakiwa wamepingana na neno la Mungu. Ndicho kinachoendelea kwenye makanisa yale. Leo hii akitokea mwanaume akawa na kanisa, mchungaji namba 2 pale anakuwa ni mke wake. Kwa sababu wameifanya biashara yao. Wamefanya biashara yao. Kwa sababu ndo wanakula pale. Ni kama duka. Lakini wangekuwa wanafuata, ingekuwa ni biashara ya Kristo, wasingeweza kuweka mtu. Hivi ukiwa na biashara kwenye idara ya fedha, utaenda umweke engineer. Kwenye hata kama amesoma kwenye fedha unamweka mtaalamu wa fedha. Kama ingekuwa ni biashara ya Kristo ya kweli, huwezi ukamweka mtu ambaye Kristo hajamweka. Huwezi. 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 Twende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 3. Twende mstari wa 34, twende. Wakorintho wa kwanza 14:34 anasema. Wakorintho wa kwanza 14:34. Niwaambie, sio kazi rahisi kuhubiri masomo kama haya. Hasa katika ulimwengu tunaoishi. Na mwingine anaweza akasema vile sio kazi rahisi kuyasikiliza masomo. Lakini ndio neno la Mungu. Wanadamu hata akibadilika akabadilika namna gani, haitamfanya Mungu amfate. Mungu atabaki katika misingi yake, katika neno lake. Kama mtu mmoja aenda kazime ile speaker na ile nani yake dot. Kazime speaker na kile kinani ukizime pia. Mstari wa 34 anasema hivi. Korinto wa kwanza 11 14 31 anasema hivi. Wanawake na wanyamaze katika kanisa isipokuwa mchungaji wao wa kike. Ndicho alichosema. Anasema wanawake kwa ujumla wanyamaze. Inapokuja kwenye wakati wa kujifunza. Na alikuwa anaongelea habari ya kujifunza, sio wakati wa kuimba au kufanya nini. Ilikuwa ni katika kuhubiri, wasihubiri na wasiwe ndio wanaoongoza swala la mahubiri yale. Anasema maana hawana ruhusa kunena bali wakati kama vile inenavyo Torati. Na anaeleza mstari wa 5, nao wakitaka kujifunza neno. Kwa hiyo unaona kwamba ni habari za kujifunza funza, kuhubiri. Na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao. Wasiwe ndio wenye kuhubiri. Lakini leo hii wanaume wamekaa pembeni, basi wanawake wakachukua hiyo nafasi.
Hapa hatuongelei habari za wanaume na wanawake, tunaongelea mapenzi ya Mungu Baba mbinguni Kristo. Ndicho tunachoongelea. Hatuongelei kwamba ni nani mbora. By the way, wote ni wakosaji. Lakini haizuii. Hivi watu wote mtu akiwa ameajiriwa na serikali, labda ni mwalimu. Amepewa kazi ya kuwa mwalimu, si ndio? Anaweza kaenda barabarani akaongoza magari kama traffic. Lakini wote ni watumishi wa serikali. Kila mtu ana eneo lake. Je, unaweza kusema kwamba kwa vile walimu hawajapewa kazi ya kuongoza magari au sio mapolisi au polisi sio madaktari au ni vyovyote vile, basi hawa ni muhimu kuliko wengine? Hapana, ni majukumu tu ambayo Mungu amewapangia. Ambayo serikali imewapangia, tunapoongelea kwa mfano wake. Kwa hiyo hapa ni swala la majukumu. Na ikitokea labda mapolisi wakatoka kwa ndio walimu, shule zitaharibika kwa sababu watakuwa hawana cha kufundisha. Watakuwa wanawadanganya watoto. So hawana elimu. Okay. Wana nguvu za kupambana na uhalifu lakini hawana elimu kichwani. Kwa hiyo hawatafundisha. Ndicho kilicho hata kwa Mungu. Ndicho kilicho kwa Mungu. Yaani watu wanataka vitu viwe kwenye utaratibu kule serikalini, kwenye sehemu nyingine yote, lakini vikifika kwa Mungu viwe vurugu vurugu turorote. Hapana. Mungu ana utaratibu. Mungu ana utaratibu. Hem, tuende katika kitabu cha Zefania. Najua Mkristo kuja kumwambia tafuta Zefania, wewe ulioko hapa utaipata. Umempa mtihani wa mwaka Zefania. Kwani kuna kitabu kinaitwa Zefania hajawahi kukisikia. Lakini ana Biblia la miaka 20 nyumbani kwake. Tena kwenye kitabu cha Zefania sasa kukupima kama kuipata Zefania ni kazi, nikifika pale nitasoma nitagundua ambaye hajafika. Najua asiyejua kufungua Biblia. Zefania mlango wa kwanza mstari wa 8 mpaka wa 13, sikiza maneno anasema hivi. Na kuna watu bado wanatafuta Zefania, nisubiri kwanza. Zefania 1:8 anasema hivi. Na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana nitawaadhibu wakuu. Mungu anasema adhabu yangu itaanzia kwenye kichwa. Mungu adhabu yake inaanzia kwa wanaume. Mababa kwenye nyumba zao. Na wana wa mfalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni, na katika siku ile nitawaadhibu hao wote warukao juu ya kizingiti, waijazao nyumba ya Bwana wao udhalimu na udanganyifu. Yani kwenye uchafu, kwenye mambo kama kanisa la Thiatira ambalo linaongozwa na yule mwanamke. Anasema huo uchafu kinga kwenye nyumba ya Mungu nitauadhibu. By the way, Mungu haadhibu tu uchafu katika nyumba ya Mungu, anaadhibu uchafu katika dunia yake. Maana hata nje ya nyumba ya Mungu ni kwa Mungu pia. Na katika siku ile asema Bwana, kutakuwako sauti na kilio kutoka lango la samaki, na mlio mkuu katika mtaa wa pili, na mshindo mkuu kutoka mbinguni kutoka mlimani. Haya lieni ninyi mkao katika Makteshi, maana wafanya biashara wote wameangamia, na hao wote walio na mizigo ya fedha wamekatiliwa mbali. Haya ni maneno, haya ni matokeo ya ole. Matokeo ya watu dunia kuingia kwenye ukengeufu ikiongozwa na wale wapewa jukumu wa kulea, kuongoza njia iliyo sahihi, wakaacha majukumu yao. Mungu anasema nitaleta adhabu zangu. Mungu hataleta baraka katika takataka. Kweli kabisa. Huwezi ukawa na miji ambaye ina support ushoga, ina wanaume wa leo. Hebu angalia wanaume wa leo. Wanaongoza, tunaona kwenye kijayo, wanaongoza kusuka nywele sasa hivi kama wanawake. Wanavaa hereni kama wanawake. Tutaiona wiki ijayo. Alafu anaenda mbele anataka muimbie Mungu, "Eh Bwana, eh Bwana, eh Bwana." Nina singeli sijui ni nini. Yuko kwenye madhabahu ya Mungu anachafua. Na anasema mstari wa 10 na okay, ngoja niishie hapa. Hii hoja niende hoja ya pili. Kwa hiyo tumeona kwamba wanaume ndio wapinzani wa kwanza Wa neno la Mungu. Wale wachungaji ambao wamewapaka mafuta wake zao wakawa ndio wachungaji namba mbili, wakati mwingine anakuwa kama ndio mchungaji namba moja. Wale Mungu anasema ole. Kabisa. Wale walioenda wakawapa vitengo, sijui makanisa wanawachunga, sio wamekuwa si ndio wahubiri wa nini? Ni makosa. Ni ole. Tunaweza tukaitafutia maelezo, tukasema nyakati zimebadilika na ni Mungu abadiliki. Tunaweza tafuta chochote kile lakini vimepingana na maneno ya Mungu. Vimepingana maneno ya Mungu. Hem, twende katika hoja ya pili inasema wanaume wamejiweka pembeni katika kulea watoto. Wanaume wa leo kazi yake ni kuzalisha. Hashughuliki na kula na kuishi na usalama wa watoto wake na hapana, yeye kazi yake kumfundisha neno la Mungu, hana hilo jukumu. Sasa kama tulivyosema, tumegundua kwamba wanaume hawa wamekuwa ndio wa kwanza kutelekeza jukumu la kuongoza ibada na kusalisha ambako Mungu amewapa. Hapo shetani amesukua pointi 70%. So hapo ndipo vita dhidi ya shetani vinatakiwa vipambanwe. Wameshindwa upande huu. Upande wa pili ni kwenye uzao, kwenye watoto. Ukishapiga watoto na uzao na wanao nini, ukapiga makanisa, giza linatokeza kwenye uso wa dunia. Nani anapata taswira hiyo pamoja na mimi? Salama inabakia wapi? Itabakia wapi? Hakuna. Huku kwenye nuru, kwenye neno la Mungu, kwenye mahubiri kumeharibika. Huku kwa wanadamu kwenye mioyo wanakotokea. So tabia za wanadamu hujengwa utotoni. Ukishaharibu tabia zake na sirika na mienendo yake, halafu kule anakotakiwa ale nako ale neno la Mungu na usafi na wa nini utakaso wake, tayari umetengeneza giza kwenye uso wa dunia. Leo hii nenda katika mataifa yaliyokuwa mataifa ya Kikristo ya dini ya, kama Uingereza, Ulaya, Faransa wapi? Jerumani. Makanisa karibu yote yamekuwa magofu, yamekodishwa, yamekuwa ni nyumba za sinema ambayo sio nyumba za sinema, yamekuwa posta, yamekuwa ofisi za serikali. So zamani hakuna watu hawaendi tena kanisani. Kwa sababu mioyo yao imeharibika utotoni na makanisani hakuna kweli ya Mungu, basi shetani ana ushoga unaenea. Ngoja ifike siku ya kitu kinaitwa pride. Pride ni kipindi ambacho mashoga wanatoka na kuanza kufanya maandamano. Wanajaa miji na vijiji na mitaa na maeneo na maeneo. Alafu kesho na kesho kutwa kunatokea matetemeko, nchi zinapasuka. Alafu watu wanasema jamani tunawaombea Mungu awabariki. Pana Mungu awabariki uchafu wa namna hiyo. Tafadhali. Mungu naye tumtetee. Maneno haya kidogo ni makali, sio mepesi. Wewe somo la wiki iliyopita ilikuwa ni habari za kufagia moyo. Ndio ilikuwa hilo, si ndio? Ilikuwa ni somo la kujiwajibisha kiroho. Leo na masomo yanayofuata yako ya namna hiyo. Lakini kabla hapo tulikuwa tunaongelea masomo ya kawaida ambayo sio ya kukemea na ilikuwa ni masomo ya doctrine, matumizi sahihi ya sheria za Mungu. Na uhuru ambao ametupa Yesu Kristo, uhuru wa kula, uhuru wa kufanya nini, yale masharti usile hiki usifanye hiki. Tulikuwa tunajifunza vitu rahisi kidogo lakini vinavyotunyoosha na kutufanya sahihi mbele za Mungu. Lakini tukifika wakati pia wa kujitakasa, kutakasa mioyo, huko nako tukutake tukupende. Wanaume wamejiweka pembeni kabisa katika kulea watoto. Leo hii kama tulivyosema kuna maeneo mawili shetani anapiga dunia, akishapiga kwenye makanisa akapiga kwenye uzao kwa watoto wadogo amemaliza. Kule wanakoinukia na kule wanakopatia nuru kota akishapiga tayari umeleta giza duniani. Na shetani kazi yake ni kushinda. Biashara ya shetani hufanyika gizani, ndio sio? Hataki nuru. Hebu nenda kaangalie angalie nani? Angalia Harusi zikishafungwa mchana, sherehe zake zinafanyika saa ngapi? Gizani usiku. Sababu shetani anafanyika pale. Anasema ninyi ni wana wa nuru sio wana wa giza. Hem tusome kutoka katika kitabu Wanaume wanyenyeka pembeni katika malezi ya watoto. Biblia inasema twende haraka haraka hapa na maandiko mengi mengi kidogo. Najua ni ngumu sana kuhubiri somo kama hili kwa sababu matatizo yanakuwa mengi, uharibifu unakuwa mwingi kiasi kwamba uje angalau umalize yale mengi yanayosumbua. Unakuwa yani unaweza kusoma Biblia yote kwa kweli. Sio rahisi sana. Twende haraka haraka kwenye vitabu Mithali 17, twende kwenye Yoeli na Mithali. Mithali 17 twende haraka mstari wa 6. Nitasoma Mithali 17 anasema hivi. Mstari wa 6. Wana wa wana wa wana ndiyo taji ya wazee au ni wajukuu. Na utukufu wa watoto ni baba zao. Ili kusudi mtoto wako atukuzwe, awe katika utukufu, awe katika ukamilifu, awe lazima akutane na baba yake. Kweli? Wewe niwaambieni Mungu ni mwenye rehema. Mtu ambaye hata bahatika baba anaweza kafa, baba anaweza kafa fanya. Mtu ambaye hata mpata baba wa mwilini, kuna baba wa mbinguni naye. Huyo hataondoka hata kuacha afanye nini? Labda tumwache wenyewe. Kwa hiyo bado utampata baba lakini Mungu anataka tuanze na hawa baba. Baba wengi wameenda mbali kabisa na watoto wao. Kwa sababu mbaya na nzuri. Kwa sababu tunafundisha habari za wanawake tutaligusa. Wanawake wanajitahidi sana kuwatenga watoto na baba zao. Ndio sio? Hata kama nampenda kiasi gani. Huko nako tutakusema lakini ngoja tuanze na huku kwa kwenye tuanzie kichwani. Nyoka hupigwa kichwa. Hapigwi mkia. Ukisoma katika kitabu cha Yoeli. Kwa hiyo wanaume wanajiweka mbali kwa jinsi hiyo. Ule utukufu ni nini? Utukufu ni wema, ni ufanisi, ni ukuu, ni ukamilifu, ni vitu vyote kama hivyo. Hilo eneo halipo, hutapata watoto wenye utukufu, wenye ukamilifu kwa sababu wametengwa, baba zao wamejitenga, wametengwa na baba zao. Leo hii dunia itakwambia nani kama mama, nani kama mama. Hilo neno halipo kwenye Biblia. Halipo. Duniani limejaa. I don't care. Mimi nikisikia neno nikalitafuta kwenye Biblia halipo, huwa nalipiga teke. Kabisa. Nikishagundua tu halipo, naona ni takataka. Na kuomba ungane na mimi katika hiyo approach nzuri. Dunia inaenda inatengenezea vitu vyake ambavyo sio vya kweli. Je, Mungu hamtaki mtoto mama na pana mama na nafasi yake, lakini inapokuja kwenye swala la kumkuza mtoto katika utukufu ni baba zao. Nimeisoma kwenye Biblia Mithali 17:6. Sio mimi. Na hutaona mbadala wake sehemu nyingine inayosema kwamba utukufu wa watoto ni baba zao, hapana. Anasema mtoto aliyeachiliwa bila mama humaibisha. Hilo lipo lakini sio habari za utukufu. Hem tuende katika kitabu cha Yoeli mlango, mbona kama vile nahubiri peke yangu, nimewaudhi. Sasa mbona mmeniacha? Aliamua kusinzia na sinzia na wana waona wote ujue. Sasa mimi nimewaudhi. Jamani. Sasa nikiwaudhi ninyi nani ambaye nitakuwa naye sasa? Hayupo. Yoeli nayo ni mtihani sasa. Mtihani wa Yoeli kuitafuta. Yoeli mlango wa kwanza mstari wa pili mpaka tatu anasema hivi, sikieni haya enyi wazee. Wazee hapo mara nyingi anakuwa anaongelea wazee wa kiume wa baba. Sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Anaongelea habari za mtiririko wa mambo yanapita katika baba. Waarifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakawaambia watoto wao na watoto wao wakakiambia kizazi kingine. Mungu anataka wazee wa baba wawajulishe watoto wao mapenzi ya Mungu na vitu vyote vyenye thamani. Leo hii baba wa leo hasa wa mjini hapa, kazi yake ni kulipa ada na kununua labda mavazi, labda na kumpeleka sherehe fulani na nini na nini. Habari za kumjulisha mapenzi ya Mungu, neno la Mungu, baba hajihusishi.
Ataonekana ni dhaifu, ataonekana ni wakizama. Anasoma na Biblia. Kwenye dini wanaweza kaenda kwa ajili ya kutafuta utukufu wa wanadamu, lakini kuchimba maneno ya Mungu hawatafanya. Hebu tuende katika kitabu cha nitakiwa tulikuwa kwenye Yoeli, tuli kwenye Mithali, samahani, natakiwa nimalizane na Mithali lakini tiririko anaonyesha turudi kwenye Mithali kwa baadaye sasa hivi. Tuli kwenye Mithali 4:1 mpaka 4, msikiliza. Jamani, maneno haya tunaweza tukayadharau, tukaona labda ni kelele zinapigwa na nini, lakini ni maneno ya Mungu. Dharau wa kudharau, chukia wa kuchukizwa, kataa wa kukataa, kejeli wa kejeli, lakini maneno ya Mungu. Yanatoka kwenye Biblia. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali mlango wa 4 kwanza mstari wa kwanza mpaka 4 anasema hivi: wanangu yasikilize mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu, kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiache sheria yangu. Alikuwa anaongelea katika taswira ya sheria ya Mungu. Maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpole, mpenzi wa pekee na wa mama yangu, naye akanifundisha, huyo ni baba huyo, akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Kuna maneno mengi pale ndipo anaongeza na mstari ule unaosema usimwache elimu aende zake. Hakuwa anaongelea hata hii elimu nyingine. Alikuwa anaongelea elimu ya hekima ya Mungu. Je, ile nyingine ni mbaya? Hapana, lakini tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Tunaanza na ya kwanza. Niko kwenye mstari wa 13 ule mstari wanaujua. Yaani kile kitu chote ambacho kinawapa watu kutimiza mahitaji yao wanakuwa wanaujua. Usimwache elimu aende zake, sawa. Usihukumu sio kwa hukumu, sawa. Yaani ndio ile mistari inayowafurahisha wanaitafuta ile. Ule ni naweza kutumia neno gani? Ni unafiki. Hivi ukiwa na rafiki ambaye mnapendana pale anapokuwa anafaidika, utamuita rafiki wa kweli huyo? Rafiki wa kweli unamjua wakati wa shida. Wakati wa mabaya na maumivu. Mungu pia akigundua neno lake hata la kutukemea tunalichukua, tunalihubiri, tunalitaka, atajua kwamba hawa ni watu wangu wa kweli kweli. Twende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tusome sehemu mbili haraka haraka. Kumbukumbu la Torati mlango wa 6. Kwa hiyo tunaona kwamba wanaume wajiweka pembeni katika kulea watoto. Si hawawapi neno la, tunaona kwamba wanaume kwenye Biblia wacha Mungu walikuwa wanawafundisha watoto sheria za Mungu, wanawaamuru mambo ya zamani, mambo ya Mungu na mambo ya zamani, sio kwamba unaenda na kila kitu kilichotokea kwenye uso wa dunia, mitindo yote na uchafu wote na uvaaji wote. Wanaume hawafanyi hiyo kazi leo. Sivyo ilivyoandikwa kwenye Biblia. Twende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Mlango wa 6, mstari wa 6 tu. Ningesoma hata mlango wa 11 ili tu. Unaona kitu Mungu amekirudia mara mbili mbili, ujue ni kitu kikubwa. Lakini amekirudia kwenye mlango wa 11 na mlango wa 32. Nitakisoma sehemu mbili tu, mlango wa 6 peke yake na mstari mlango wa 11 na mlango wa 32. Mlango wa 11 sitaisoma kwa sababu marudio ni mengi. Kwa sababu Mungu amelisisitiza sana. Kumbukumbu la Torati 6:6 anasema hivi: na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Wewe unaanza wewe baba mwenyewe. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani, ulalapo na uondokapo. Yafunge, anasema uwafundishe watoto wako. Leo hii wababa wanaweza kuwafundisha watoto wao neno la Mungu. Ni sana sana anaweza kumwambia nenda kanisani sijui kuna katekista atakufundisha. Hapana. Anasema unapokaa nyumbani kabla hujamwekea video mkaanza kuangalia video mkafanya nini mnaangalia mipira, mfundishe neno la Mungu mketipo nyumbani. Ndicho kilichoandikwa na Mungu. Huyo unayotaka kubariki. Ndio kilichoandikwa. Ndio neno lake linasema. Tuende kwenye tulikuwa kwenye Kumbukumbu 6, tuende kwenye Kumbukumbu 32, tutakuwa tunaenda kwenye Yoshua tutakuwa tumemaliza. Kumbukumbu la Torati Mlango wa 32. Tumeona kwenye 6 na 11 sikuisoma lakini naye inaeleza. Tuende kwenye Kumbukumbu la Torati 32 45 na 46 mstari huo. Anasema hivi: Musa akamaliza kuwaambia Israeli wote maneno hayo yote akawaambia, yawekeni mioyoni mwenu maneno yote ambayo nashuhudia kwenu hivi leo, nayo waamuru watoto wenu wayatunze na kuyafanya maneno yote ya Torati. Torati ndio neno la Mungu. Japo ni lugha ya zamani alikuwa anamaanisha sheria, lakini sasa hivi kitu kuchukua nafasi ya Torati neno la Mungu. Ambia wafundishe watoto wenu. Je, wewe niulize, wa baba wa leo wanawafundisha watoto wao maneno ya Mungu? Hapana. Hapana. Mafanikio binafsi, vyeo, anasa zao zitawapa nafasi. Jamani, tunaweza kuwa tunaishi katika kipindi cha mafanikio makubwa. Tukawa kama vile kana kwamba Mungu hatumuhitaji na masheria sheria yake hatuhitaji. Lakini nyakati zitakuja ambapo tutamhitaji Mungu. Na haziko mbali. Tumalizie kwenye kitabu cha Waamuzi mlango kutoka kwenye Kumbukumbu la Torati hapo kulia tutaingia kwenye kitabu cha Yoshua, kutoka kwenye kitabu cha Yoshua tutaingia kitabu cha Waamuzi. Waamuzi mlango wa pili, sikiliza hatari matokeo yake na tutayaona wiki ijayo zaidi. Kama tunaishia mwisho wa sehemu ya kwanza, sehemu ya pili tutaendelea hapa tulipoishia. Anasema hivi, mstari ule wa mlango wa pili mstari wa 10 anasema hivi. Tena Waamuzi, tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao, kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana wala hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli. Kuna kuja kwa sababu baba zao hawakuwafundisha mambo ya Mungu, wakishaondoka kama walibahatika kujua. By the way, baba wa leo hii mnaowaona walioko leo ni kizazi ambacho nacho hakikuambiwa habari za Mungu. Ni kizazi cha kama cha pili au cha tatu ambacho hakijajua maneno ya Mungu. Kwa hiyo anasema baadaye kinazaliwa kizazi cha mashoga. Wasiojua hata kama ushoga ni kosa. Wanafikiri ni fashion, wanafikiri ni umaarufu, wanafikiri ni njia ya kuwa tajiri. Leo hii watu wakiwa mashoga wanapewa mapesa, na mtu akishasikia kuna pesa yuko tayari kutoa kila chochote mpaka uhai wake mradi apate hela. Jamani, leo tumeona sehemu ya kwanza inayo mtiririko wa masomo ya ole kwa wanaume sehemu ya kwanza. Wiki ijayo tutaendelea. Mungu apendwe kushukuru kwa ajili ya neno hili. Naomba Mungu hili neno lisichukize watu, lisiudhi watu, na lisiwe mzigo, lisiwe kongwa, bali likakututengeneze. Baba, ukatutie nguvu pia, uwatie nguvu waliosikia na ambao watasikia, ili kusudi Mungu wa mbinguni mapenzi na makusudi yako yatimizwe. Bariki watu wako wanaotawanyika. Bariki wiki yote iliyo mbele yetu kwa damu yako Yesu Kristo. Kushukuru katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mimi nakupokea yote. Amen.